Vipi jamaa, episode 14 mazee, na mwafaa kujua what a woman can do no man can do. Juzi juzi mazee, nilikuwa katika mishemishe zangu nikitoka Malindi, nilikuwa naelekea hivi area za Marereni. Sasa on the way nikakutana na manzi, nilikuwa juu ya bike mimi mwenyewe, nikakutana na a female, like a lady akiwa na ride bike mazee with one hand. Kwanza mimi sikuwa nimemuona, mtu mwenye nilikuwa nimebeba ndo akamuona, akaniambia hebu cheki, kuna mtu ana nini, hebu cheki hiyo video kwanza alafu tubonge. Yeah, sasa kama mnavyocheki mazee, what a woman can do no man can do. Ingekuwa ni mchizi hapo, labda angefikiria kuifunga ile watermelon kwa bike ama kitu kama hiyo. Ni kama ilikuwa kama nini mazee, ilikuwa kama it's like ni super, wanawake wenyewe wako, they're like supernatural vitu zenye wanafanya. Una ride bike na mkono mmoja alafu una watermelon kwa kichwa. That's, you can only see that mazee, yani in Africa I think, ama vipi? Huo ni ule, ukiweza imagine ame have years of practice. Kuna watu wanatembea na kuni na amebeba mtoto na mitungi, an African lady mazee, wanapiga story wakitembea huku wako na a whole load kwa kichwa. Mwingine ndo huyo, hata sikuwa na, yani it's like ana defy science ama sielewi mazee. Hebu mazee, that's what's up mazee. Anyway, episode 14, yeah, a lot has been happening. Naona episode yangu, podcast, I mean, podcast yangu imeanza kuleta kuspark some convo moja mbili, au sio, of which is good. Kwanza na appreciate watu wenye wana like na kucomment hapo hivyo Konnekt Podcast. Ningesoma comments zenu lakini leo niko solo sasa, sina afu gadgets zimekuwa few sasa itabidi jamaa mjue na appreciate hapo akina Bantu Gang, akina Kunta Lex, akina Monster Monk, naona hapo kwa comment box mazee. Mazee, keep it locked, Konnekt Podcast, tutazidi kuwapa mambo, au sio? Sasa yeah, I've been listening to kwanza kuna nani aitwa nani? Kuna nani, nianze na Nyashinski. Kuna a new video out by Ibrange. Nilikuwa naye on episode, I think episode 12. Ibrange akona new video out inaitwa Panga Kiunoni mazee, some nice stuff. Wazimu tu, siwezi sema, nenda kajionee kwa YouTube ya Ibrange. Comment hapo, like, share, au sio mazee, support. Alafu yeah, Panga Kiunoni, yani video ilikuwa wazimu, shot in Kilifi probably, hizo mita zimecheki Kilifi. Anaficha ma artist fulani hapo, naona ni Moose I think na Blackstone. Nimewasikia for the first time, sikuwa najua to be honest, lakini Ibrange up with some good stuff maze. Yeah, alafu kuna nani Milly Neutron pia ako na new album out, jamaa za Beast Mode Gang maze. Before hata nisonge sana talking about podcast sparking a convo, kuna venye in episode 13 nilikuwa na anaitwa nani? Nilikuwa Beast Mode the label na kina nani, anaitwa nani, Zion K Mod, au sio? Mdingi wapo Beast Mode, na alisema kitu kuhusu Ricky Dams na Ibrange. Sasa Ibrange ali happen, kuna hiyo right of reply, wajua ukisema kitu on the pod, you have the right of reply. Mtu yote anaweza sema anything on the podcast, unajua. Kwa hivyo kama Ibrange alini hit up, yeah, akasema yeah, pia alikuwa na a lot to say about nani, about Zion wa Beast Mode na Beast Mode na pia Ricky Dams. Kwa hivyo yeah, I'll show you, I'll tell you what's up mazee, kwa sababu Zion alisema Ibrange kwenye pod, kwenye episode unaweza enda toicheki, alisema wanaweza enda hizo mangoma zao. But Ibrange on the other side anasema like ni kama haezi mu access ama vipi, nitam hit up nijue ni aje ni aje ama vipi, alafu niwapatie ukwaju, au sio?
Yeah, sasa yeah, Milly Neutron out with a new album, Heartbreak Express. Kuna Zenz hapo, ngoma kama Zenz, kuna ngoma, yeah, kuna ngoma fulani alikuwa akiperform with a guitar, iko na acoustic poa. Yeah, kama unapenda anaweza kupatia hint of rock of your taste, kama rock fusion hivi, kama unapenda hizo mambo mazee, waweza cheki Heartbreak Express out now by Milly Neutron wa Beast Mode Gang, au sio? Yeah, kuna nini nyingine? I've been listening to Nyashinski, definitely, Riasu, the new album from nini, Sony. Amesainiwa na Sony, yeah, probably, yeah, ni Sony. Yeah, sasa that's the new album ya Riasu. Kuna ngoma fresh fresh pale na kuna Legendary, kuna ngoma yenye ina stick on my mind currently. Ushaipata zile nyimbo zenye zina sing in your mind. Kuna ngoma inaitwa Don't Play With My Money, kitu kaa hiyo, Don't Play With My Money. Yeah, na yeah, sijui mbona hiyo ngoma ama sijui ni venye akili yangu iko on that, on Soldi, on Soldi. Talking about Soldi mazee, that's the word of the day. Soldi mazee. Na kuna an episode yenye nili record lakini sitaipost maanake naona hizo vitu ni relevant. Unajua podcasting na podcasting kuna venye uki procrastinate kitu after umesha shoot, uki edit, ukikaa nayo kwa muda mrefu, unaona, unakuja unaona si nini, si relevant tena, labda mliongelea vitu zenye ziko outdated nini. Lakini yeah, hiyo episode sitaipost, lakini kwenye hiyo episode ni word of the day was Soldi. Kwa hivyo episode tuna keep it word of the day ni Soldi, na nilicall Sami. Yeah, nita hebu yeah, sikizeni hiyo pia.
Yo,
Hola hola brother, vipi?
mambo fresh brother. Inakuwaje?
Ni shwari, uko Vulai kwenye podcast hapa, Konnekt Podcast.
Wazi wazi, fresh bwana.
Sasa cheki, nataka kwenye hii podcast yangu huwa kuna kisegment cha word of the day.
Habariza.
Word of the day.
Okay.
Sasa word of the day huwa ni any word kutoka kwa any culture, any tribe, anywhere tu, alafu tunapeana ka sentence, haijalishi kama iko grammatically correct ama iko vipi, yani ndio hivyo. Na word of the day leo ni, yeah, word of the day leo ni soldi.
Oh. Soldi.
Soldi, soldi, yeah. Sasa utuambie the meaning alafu tupatie ka sentence.
Soldi kulingana na mimi vile ninavyoelewa huku street huku Watamu vile watu wengi wanapenda kutumia, yani kuna slang huku mtaani huku Watamu.
Yeah.
Jamaa anapenda kumix Kitaliani, Kiswahili kidogo. Weza kwa jamaa ya Kiswahili lakini akachanganya na jina la Kitaliani pale.
Yeah.
Ushaona kama neno moja.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Yeah man. Sasa kuna sasa hiyo pia nao hutumika sana kwa slang, lakini yani maana yake origin inamaanisha pesa, mapeni yani.
Okay, fulusi.
Yeah.
Okay.
Fulus.
Sawa sawa. Sasa cheki, tupe ka sentence basi. Any language, any lingua.
Oh. Yani kulingana na mimi, yani vile ile hali inavyokaa huku vile, yani kusi ndogo hata msi unaelewa.
Yeah, naelewa.
Sasa yani ukipita mtaani mostly utasikia da jamaa amedondoa mwenzake vile, namwambia vipi soldi na mimi kidogo hapo nifanye mambo, jamaa anamwambia da kukaa mwanangu niente soldi, yani hakuna kitu yani, kulingana na hizi time vile zilivyo sasa hivi kusi ndogo mwezi wa 9.
Hakuna kitu. Yeah. Sawa sawa, fully niente soldi. Jamaa kusi ndogo ni kilo season fulani, si ndio? Jamaa wajua hawaelewi hapo.
Yeah man. Oh, wajua mimi naongea kulingana na context yani ya mahali ambapo natoka sasa hivi mahali ambapo niko.
Yeah, lakini check. Yeah, bro, nakuelewa kabisa mazee. Nini, shukran for that mazee. Kwa hivyo niente soldi, au sio?
Niente soldi.
Sawa sawa, wajisikia waambie wajisikia waambie nini jamaa za Konnekt Podcast? Hao jamaa wanawaambia kuna mchisela wangu Mwangangi, hii idea podcast ilikuwa tupiga na yeye mazee.
Ni fresh kwanza, ni fresh vile tunaiona inaendelea kugrow. Jamaa waendelea kusubscribe hapo, waendelee kusaidia bwana Konnekt Podcast bwana, yani iendelee kuconnect, yani ifike mbali.
Yeah.
Jamaa waendelee kufanya tu grow yani.
Safi brother. Alafu mbona waongea uko low kweli, ulikuwa umelala nini?
Hata nilikuwa kuna issue nafanya fanya hapa, nataka kutoka nimcheki msela wangu fulani.
Sawa, first quick, how do you get the bag? So unajua kwa podcast yetu lazima tubonge how you get the bag, na wajisikia kama wajisikia kujitangaza ama vipi?
Mimi how I get the bag is I'm a chef, yani, certified one. So that's how I get my bag. And the other way I get my bag is different hustles, like help out in my mama's boutique hapo. Saa zingine unachukua mali unaenda unauza, mostly kama siku hizi of late imekuwa nikirauka sana, kitu kama 5 hivi unaenda unauzia wao wazungu ambao wanaenda kama safari vile za appreciate.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa yeah, unawahi na mapema, unapata hivyo viswali vya asubuhi na mapema, unarudi una relax.
Yeah, yeah, yeah. Fully brother, fully brother.
Yeah.
Shukran mazee. Alafu kuna ile maneno bado nimeifikiria na tutabonga, au sio?
Usijali ninja. Bora niangalia, mimi nashukuru bwana, hii maneno inaendelea bwana, si story tena, na hiyo imekuwa.
Sawa, sawa brother, sawa brother. Shukran mazee. Episode 14 utajicheki pale YouTube, au sio? Round 2.
Itabidi leo jioni mimi sio nakwenda kufikia bado iko fresh na
Sawa, sawa, sawa. Sawa brother.
acha.
Fully pamoja brother. Poa, poa.
Morale, kazi njema.
Poa, same, same. So yeah, that's the word of the day. Soldi mazee, pesa, fulusi, ganji, au sio, mula. Na yeah, talking about Soldi, niko na merchandise, kama unavyocheki. Hii ni yangu personal, imeandikwa Didi Dot. Lakini kuna zile za I Love Watamu, jamaa wamezicheki huko online on my IG pia, na hapa on the podcast nikiwa nikiziongelelea. Kuna bucket hats ka hizi, kuna tracker cups, kuna miwani, kuna kesi za miwani, kuna hii miwani yangu siwezi vaa manake mimi si yule mniga kuvaa miwani usiku, hata kama mimi ni msela, yeah, fulani. Kuna cases kama hizi, hii ni kesi inaweza ingia miwani mbili. Yeah, ni cheki hapo, kuna link ya WhatsApp yangu hapo, unaweza ingia ucheki the products. Alafu support the podcast, au sio? Ama support Didi Dot, ama support familia mazee. Siko peke yangu jamaa. Na yeah, that's the only way unaweza ni support sahi, kwa sababu bado hatuja monetize. Kwanza talking about that, subscribe kama una watch kitu na umefika hapo, na pia like, drop a comment, hata kama una kitu cha kusema drop an emoji, au sio? Yeah. What have I been watching? Billionaires Bunker. Hiyo ndo series nimeanzisha sasa, niko episode 1. Billionaires Bunker, wazimu, ina ni mambo na kama mambo na itwaje ile dunia kuisha, vitu kama hivyo, watu kwa bunker. Yeah, lakini sasa hiyo episode 1 ndo nimemaliza. Episode 1 inaisha kama hao jamaa wanafikiria ni kama dunia imeisha, lakini kumbe ni kama haijaisha. Spoiler, au sio, kama hujawatch, lakini interesting stuff. Billionaires Bunker, au sio? Yeah man. Alafu sasa kuna mambo mengi yamekuwa kihappen duniani mazee. Kama kuna podcast fulani yenye mimi wanafuatilia ya Candace Owens. Jamaa, kama una watchingi Candace Owens, hebu drop emoji hapo ya emoji ya nini, like emoji or something. Candace Owens huwa anabonga ma conspiracies kibao, huwa simsikizi religiously vile, lakini once in a while namsikiza. Na kuna historia yenye alikuwa anabonga kuhusu wife wa Macron, Brigitte Macron, president wa France, au sio? Sasa huwa yasemekana kuna conspiracy ya kuwa huyo Brigitte yaweza kuwa ni mchizi. Yaweza kuwa Brigitte ni mchizi mazee, na yasemekana kama pia yaweza kuwa anamkula mabunda mablo kiasi. Macron, the president of France mazee. Na vile France ili colonize like Makantri kibao hapa Africa na iko na influence. Anyway, sasa kuna mambo kama hayo. Sasa nimecheki nikiwa IG pale, which once in a while naingia DM, nimetumiwa ka nini BBC, jamaa amenitumia nini itwaje news, Macron wanataka kutoa evidence kuwa huyo Brigitte ni mchizi. Sasa sijui ataonyesha mdesign ama sielewi, na hata akionyesha mdesign haimaanishi kuwa hakuwa mchizi before, kwa sababu sahii with science na nini. Anyway, yani dunia sijui imefikia hapa mazee. Sijui mselangu Dre angekuwa yuko around mazee, yani like imefikia president wa France inabidi atoe evidence kuwa his wife ni an actual female. Hey, mazee. Yeah, nye dunia imefikia huko mazee, mambo kama hayo, au sio? Alafu anamsue pia Candace Owens kwa kubonga kuhusu venye wife wake ni mchizi. Anyway, ni story entertaining but still kuonyesha kuwa duniani mahali tumefikia sahii, mambo kama hayo, au sio? Kitu kingine kimekuwa kihappen, Safina Party. Hiyo ndo party ya Jimmi Wanjigi, anavai kuwa El President 2027, au sio? Hebu drop jina la mchizi ambao una support hapo. Mimi so far mambo yamekuwa manini. Hebu niambie kuhusu Jimmi Wanjigi. Nilikuwa na scroll pite pite zangu tu kwa mitandaoni na nikacheki Wakadinali mse. Kama Munga mazee ako pale, anaroga, anafanya mambo yao. Kwa I think ilikuwa ni ana launch manifesto, nilisikiza kiasi, unajua vitu kama hivyo vaboesha. The only entertaining part ilikuwa ni Wakadinali na yani that part. But nilisikiza kiasi manifesto kwa sababu I'm a productive guy, au sio? Lazima nifuatilie for the podcast. Akibonga mambo na health venye yeah atafanya mambo akiwa president, alafu ni kama wanasapotiana na kina Omtata. Sasa sijui mambo yatakuwaje kwaje, maana Omtata pia anatakuwa president. Sasa yeah, is it Omtata ama kuna lawyer fulani mwenye anaendana nani? I'm not really sure jamaa, sorry about that. Sijapiga research sana kuhusu Jimmi Wanjigi, lakini kitu nilikuwa nataka kuongelea ni venye pesa inaweza buy, can money, it's actually a question, can money buy loyalty? Juu mimi nafikiria kama ni biashara, hata kama ni mimi nikiitwa pale ni perform, nitapiga hiyo show, au sio? Kuna mapeni, that's my work. I'm an artist to entertain. Na pia sidhani kama as an artist anaweza, sidhani kama artist anaweza kuku influence. Hebu nipe jibu hapo chini, can money buy your loyalty? Alafu hilo ni swali moja. Alafu swali lingine, can money buy loyalty? Alafu can an artist influence you to vote for a candidate? Can an artist influence you to vote for this candidate? Kwa sababu mimi sidhani kama msanii anaweza kuinfluence wewe hata akaimba ngoma ngapi kuhusu mchizi. Kama umedecide ni Raila, ni Raila. Kama ni Ruto, ni Ruto. Talking about Raila, Raila ana claim kuwa atawork na President Ruto up to 2027. Alikuwa anasema hivyo. Okay. Sasa mi kenye naona hapo, naona tu kamechezwa design fulani. Msela akimsupport huyu, definitely kura mingi zitaenda kwa Raila na Ruto. Kwa hivyo kama kuna mchizi kama Maraga hapo hastand a chance. Na watu wengi wame lose hope na Raila, but still ako na numbers. Kwa hivyo anaweza kuwa number 1 Ruto, number 2 Raila, number 3 somebody like Maraga. Yeah. But tungependelea, kila mtu angependelea kitu fulani. Mimi niko na my preferred candidate, ona. Anyway, siwezi sema anything about presidency ama nini. The current president bado ako na years to rule, au sio? Itafika 2027, everyone will have a chance to decide, au sio? Yeah jamaa, so be patient and yeah, I hope mchizi atafanya mambo, maanake pia venye kunaenda ni kama jamaa anafanya fanya mambo kiasi. Sasa sijui itakuwaje, anaweza bado akajiredeem kwa maGen Z wengi, au sio? Anyway, can money buy loyalty? Artist influence you? Sidhani. Mimi z. Yeah, sijui kama kuna issue hapo ulikuwa nataka kuongelea nimesahau. Mtani jamaa mtaniambia hapo kwa comment. Anyway, moving on mazee. Hii episode haitakuwa ndefu sana vile, au sio? Kuna vitu nimekuwa nikirealize lately mazee. Vile vitu venye ulikuwa ukichukia ukiwa mdogo, as you grow up, eh? As you grow up, so unajua kuna mambo mengi huwa yanafanyika, changes happen. You lose relationships, au sio? You have new relationships. Yeah, you become older, your hair recedes on, unakuwa na kipara, unakuwa na nywele nyeupe, au sio? Growing up yani ni kitu inevitable mazee, kama vile tu death na change, au sio? Sasa kuna as you grow up kuna vitu ulikuwa ukichukia kabisa, lakini as you grow up unaanza kuvipenda hivyo vitu. Kwa mfano kuna this meal ya especially my Somali people, my Somali fam, au sio? Kuna hii mchele na maharagwe mseto fulani hivi, unajua kama huko unajua like hiyo ni kama staple I think kwa Somali. Hiyo it's like every day hawezi kosa household yenye, yani kuna mahali inakuliwa daily, like, kwanza especially evenings, mchele maharagwe, hiyo mseto. Sasa kuna design fulani ile ya kuwekelea mafuta juu. Nilivyokuwa mdogo da ningepata hiyo design hivi, alafu sasa pata mwala kisinia ile, au sio? Suna suna. Sasa ile design ilikuwa mimi siwezani mazee. Sasa naka mchizi wa town mwenye ako spoiled, inabidi cheki some basta or something. Mazangu naye alikuwa ananipenda alhamdulillah mazee, Mungu amrehemu. Yani ndio hivyo. Sasa hiyo time ilikuwa siwezi kabisa hiyo kitu, yani siwezi imagine. Lakini recently kuna best yangu Moha amekuwa akinipatia hiyo, akona hiyo sasa mafuta ya kondoo hiyo yenye unaekelea juu kwa nini, kwa your rice and beans. Kuna maskani fulani huko wanapiga dili mazee some. Anyway, acha nisiseme mengi kuhusu whatever. Sasa sometime inabidi the food which is there, inabidi uipimp kiasi, ona. Sasa zingine kuna mselangu Moha kuna mafuta ya kondoo amekuja mix pale. Hiyo design nimeanza kuipenda lately mazee. Hebu jamani niambieni hapo kwa comment box kama wewe waweza piga mafuta ya kondoo yale, unajua kikawa na ganda unaweza meltisha pia, alafu uweke juu ya rice tu and beans, hata kama ile kwanza especially kama haijapikwa na mafuta ama imepikwa na mafuta kidogo, especially ikiwa that way, ay, ina slap mazee. Ina taste kama nini unajua, ina taste kama cheese, ni kama umewekelea cheese pale juu, au sio? Some fantastic stuff. Yani as you grow up kuna vitu kama hivyo vina happen mazee. Nimekuja kurealize kitu ulikuwa unachukia kabisa alafu unaanza kukipenda, au sio? Ina happen pia na nyinyi jamaa, na wewe hawa, wewe ambaye unanicheki ambaye huja subscribe, niambieni hapo kwa comment, au sio? Alafu kitu kingine pia, aitwaje, kuna hiyo mseto hiyo. Alafu pia kuna kitu gani ingine nilikuwa nataka kuongelea? Au going out, festivities mazee. Kuna time fulani nilikuwa namwambia Buda mazee, namwambia cheki, hebu twende, ni siku yani ya festivities zile, yani zile days zenye everyone anaenda somewhere, everyone anaenda kama vile New Year's or something, yani time kama hiyo, yani hiyo time ukikuwa na Buda na anakuambia cheki, hawezi yani hizo masherehe ni za wanawake na na watoto. But sahi as I grow up na huwa naambia hata masela yani hiyo story ya venye kuna wakati fulani ningemwambia as a kid, sahi it's not, si kitu yenye unafaa kuambia mtoto I think, ama ni kitu unafaa kumwambia mtoto, as in ni some harsh truth. But sahi ndo naiget yani, like kwanza as a man yani you don't need to go out festivities ama nini, yani una find happiness in different stuff as you grow up pia, au sio jamaa? Ni kama pia sijui, but for women it's different. Unapata as they grow, as they become mothers, wanafanya vitu, unapata zile vitu zinabamba them ndo zinabamba pia watoto, na but the man unapata yeye ako tofauti, hata kwenda nje sijui New Year's family, unaweza pata, nimeona family nyingi mazee, unapata mama na watoto ndo anaenda, buda ana chill tu, unampata kwa kiti fulani akipiga fegi lake ama akipiga kidrink chake ama kinyamchom chake, yani jamaa, happiness in different stuff. Lakini as a youth man ungempata we yeye ndo yuko pale mazee, them days mazee, wa acha tu nisiseme, hiyo ni story for another podcast, ama sijui ni wapi, sijui si wapi. Anyway, episode 14 haifai kuwa ndefu sana, ni kitu kifupi vile nilikuwa na gusia gusia, ama vipi? Consistency, au sio jamaa? Yeah mazee, until next episode. Nishtueni kuhusu hizo ma merchandise, kuna hizo matisho pia, I love Watamu. Kuna hizo tracker caps, unajua tracker caps, kuna baseball caps, kuna bucket hats za I love Watamu. Yeah man, cause yeah, si Watamu tu ndo napenda, lakini I love everywhere, au sio? Yeah jamaa, na pia ukitaka nini, by the way, ukitaka like customized bucket hat with your name kama hivi, hii ni logo yangu Didi Dat, unajua. Sasa ukitaka yako kama hii, nishtue pia. Mambo kama hayo jamaa. Until episode 15, kaboom is and nime end episode prematurely. I don't usually do that, lakini nilikuwa nimesahau kuna hii product hapa hivi, hii ndo wanatumia Kai Body Culture Hair Growth Elixir, yani ni mchanganyiko wa madesign, yani oil ya nywele. Mi naitumia kama beard oil kwa sababu unajua mostly na keep it bald, au sio? Bald men love better, au sio? Ingredients: coconut oil, pumpkin seed oil, amla oil, black castor oil, neem, moringa, hibiscus, cloves, rosemary, sijui fenugreek, sage, sielewi vitu vingine mazee. Kai Body Culture mcheki pale Instagram, lavender, holly, basil ama sijui rose petals. Mambo ni mengi hapa ndani jamaa, au sio? Hair Growth Elixir by Kai Body Culture mazee. Hii ndio kitu yenyewe wanatumia, na si mimi peke yangu, hata kike pia, mamas pia wanatumia hii kitu. Kwa hivyo yeah, that's what's up mazee. Shika, mimi nimeshapoteza ile cup, iko na cup yake fulani hapa juu mazee. Kuna chupa nyingine nimemaliza. Kai Body Culture, get it.
Oya karibu na ukikaribia usiharibu, mgeni njoo mwenyeji apone, lakini kwangu mimi ndo la kutibu, hakuna cha nasibu hey. No. Ujua lonsibu hey. Yeah. So sinshobokee, ukileta ufala nitatokea. Nikwambia tu karibu, na ushafika ndani ya friji, na usiguse hiyo juisi ya bibo. No. Hapo tapata tu uji. Yeah. I'm just kidding man, hapo ndapata di uji. Miji kenda vibe, keja langu la makuti with a miji kenda bay, dada handle or a booty, check it sana boy, you can't handle that booty. Na hapa hushiki remote, no. Hapa ni kwa Didi Doti, kinywaji unapewa na jagi, hapa hakuna matoti. Kwanza buvua koti, chakula na maliza yote. Oya karibuni nyote, lakini si mtu yoyote. Kuna mwanga kawa nyote, utalela boy, chunga usijiokote, pewa watermelon boy.